Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Kamtu TV. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube kwa jina la Kamtu TV, lakini pia usisahau kusubscribe lakini kupitia mtandao wa Facebook pamoja na Instagram, jina ni hilo hilo Kamtu TV. Cha kufanya follow, comment na share. Niko na shabiki hapa kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans. Usajili unaendelea na pre-season pia inaendelea kwa msimu wa 2026 2027. Tumekuja kuongea naye hapa mawili matatu. Yeye kwa mujibu wake, kwa maono yake, anaiona Dar es Salaam Young Africans ikichukua ubingwa kwa mara ya sita mfululizo au mambo yanaweza akawa magumu, maana pia na timu zingine zinasajili ikiwemo Azam FC wametoa thank you takriban wachezaji 9 na wameingiza wapya. Ndugu yangu, habari yako bwana?
Salama tu ndugu mwandishi.
Mzima upo?
Nashukuru Mungu.
Kwa jina?
Kapela J Yala.
Bana JR, wewe ni shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans. Usajili umeendelea, engineer amefanya yake. What a player wameletwa pale wa kumwagika. Lakini mara kwanza watu walianza kusema mbona kama wachezaji ni wa mafungu mafungu hivi, chaka tu chaka. Hem, tuanzie hapo kwanza. Usajili upi unaona wewe ni bora mpaka sasa hivi?
Kwanza usajili wetu wa msimu huu wote naona ni usajili mzuri sana. Kuna vitu vingi wamezingatia sana. Kwa wachezaji, tukianzia na wachezaji wa ndani hapa, wamezingatia wachezaji ambao wana vipaji vikubwa alafu ambao wana umri mdogo. Kwa sababu ukiangalia project yetu sisi ya miaka 5 ambayo tuliiweka hapa ni kama hapa katikati wameanza tayari nguvu imeanza kupungua kwa wachezaji baadhi ambao waliokuwepo na tayari wametumika sana. Kwa hiyo unapotaka kuanzisha project mpya lazima utafute wachezaji ambao kidogo bado ni wadogo ambao wana vipaji vikubwa. Kwa hiyo unajaribu kuwachukua wale wachezaji wadogo unaongezea ongezea kidogo na ambao tayari ni wazoefu zaidi, ambao ndio sasa tumekuja kuwatambulisha wachezaji wa kigeni hao ambao ni wazuri. Ndio. What a player.
Katika wale what a player pale, unahisi ni nani ana balaa zito kuliko wengine pale?
Wale wachezaji wote ukiangalia sifa zao ambazo tunapewa na watu ambao wamewafuatilia zaidi, kwa sababu sisi kwa ligi ambazo walikuwa wanacheza kidogo sio rahisi sana kuwafuatilia, labda kidogo huyu ambaye anacheza ligi ya jirani hapa Zambia huyu Kangwanda huyu kidogo at least huyo unaweza kama tumejaribu kumuonaona, lakini wanaocheza ligi za huko kidogo sio rahisi.
Bana striker, maana ni nafasi ambayo ilikuwa inawasumbua wanayanga wengi mashabiki kwamba striker hatuna, tunateseka. Alikuwepo Mpumelelo Dube, lakini akisaidiana na Mzize, lakini Mzize aliumia katikati ya msimu. Hem, tuanzie hapo kwanza, mmelitoa striker mpya, una matumaini kwamba anaweza akafanya balaa zito msimu ujao?
Mzize amekaa nje kwa muda mrefu sana, amekaa karibia mwaka mzima, msimu wote huo hajacheza. Kwa hatuwezi kumtegemea sana kwa kipindi cha karibuni hivi. Ataanza kuingia mdogo mdogo. Wakati sasa anaingia mdogo mdogo, timu inahitaji matokeo. Kwa hiyo lazima utafute watu ambao tayari wana utayari wa kufanya kuweza kupambana. Seka tumemleta, namba zake zinajieleza, wala hazihitaji hata maneno yote. Yeah, ametoka ligi ngumu ambayo nimesema mwanzoni hapo, ambayo naamini yani ligi yake aliyokuwa anacheza naamini inaweza ni bora kuliko ya kwetu sisi.
Lakini ukumbuke kila nchi na kila ligi ina changamoto zake. Unahisi changamoto za hapa kwetu NBC Premier League anaweza kazihandle?
Huko kote alikopita sidhani kama kuna hajawahi kukutana na mechi zenye pressure. Kwa bahati nzuri kila nchi ambapo karibia kila nchi huwa ina dabi yake, si ndio? Kwa hiyo utapoingilia dabi ni mechi ambayo mara nyingi inabeba sana pressure kubwa. Mchezaji mkubwa kwa wa aina yake yule hawezi kuwa eti kwamba kwake ndo anakuja kukutana na pressure hapa kwetu. Haiwezekani.
Lakini changamoto huku kwetu tunajuana sisi wenyewe kwa wenyewe. Unatoka hapo unaenda Mbeya kule, unakuta uwanja unaambiwa mpira unadunda hapa unadundikia kule. Unahisi anaweza kahandle?
Viwanja vyetu vya Afrika sehemu chache chache sana ndio una tofauti sana kwetu. Yaani sehemu nyingi viwanja vingi ni kama hivi vya kwetu hivi hivi. Yeah, zipo sehemu ambazo kidogo ukiangalia nchi za Kiarabu kule kama Morocco na nini ndio kidogo at least viwanja vyao kidogo vimeendelea zaidi. Lakini hizi nchi nyingi ambazo zinazunguka hapa wengi viwanja vyao ni vya kawaida kama vya kwetu. Kwa hiyo naamini watafanya mambo. Wapo wachezaji ambao tayari ni wazoefu, wameshazoea ligi ya kwetu, akina Depu watatusaidia. Mzize mwenyewe uliyemtaja huyu atarudi hivi karibuni, atafanya naye maelekezo.
Bado mna matumaini makubwa kuna Depu.
Makubwa yapo. Yule mbona wakati amekuja amefanya vizuri. Sema tu baada ya kuingia ile injury aliyoingia ambayo ilimkalisha kama miezi mingapi ile, ndio kidogo ilimfanya akadrop, lakini hata hapa mwishoni kamaliza vizuri. Ni mchezaji mzuri sana.
So baadaye mnaanza kukatana, wata player wanaanza kuonekana kama sio watu tena.
Hapana. Viongozi wenyewe wameshatuhakikishia, wametuambia mwakani tena. Sasa kuna nini hapo?
Tena wapi tena mwakani mnaenda wapi?
Sita mfululizo. Mara sita.
Lakini ukiongelea Dar es Salaam Young Africans lazima uwaguse na Simba Sports Club. Unasema mwakani tena na wao wamesema na wao mwakani tena. Yaani hapa ni mwakani tu mwakani. Wewe unaonaje kwanza pale kwa mnyama Simba Sports Club? Yeye pre-season yake ipo CECAFA. Mechi ya kwanza ametoka suluhu bila kufungana. Wewe unaionaje kwanza ile mechi ukiangalia pale unaona nani anaweza akawaka kaingia kwenye kikosi first 11 ya mnyama Simba Sports Club?
Katika hii miaka yote Yanga ambayo anachukua ubingwa, Simba huwa achana na hapa karibu alipoenda, huwa anaenda pre-season zake mbele kabisa huko. Kuna zingine mpaka ameenda Ulaya, Uturuki nadhani kama sijakosea. Yanga anakaga hapo hapo Kigamboni hapo, Avic Town hapo. Huwa na mwisho wa siku msimu kiisha, tumechukua makombe matano, tumechukua manne, yote tunabeba sisi.
Lakini msimu uliopita wamekaza.
Sawa wamekaza, lakini mwisho wa siku bingwa nani? Yaani wamekaza wote lakini bingwa nani? Kwa hata ndio nakwambia mwakani tena.
Mwakani tena.
Kwa maumivu yanaendelea pale pale.
Pale kwa mnyama Simba Sports Club, yeye anafanya pre-season yake live kabisa pale CECAFA. Unaona ni mchezaji gani ambaye nyie mkikutana naye ambaye amesajiliwa, shughuli inaweza ikawa nzito kidogo?
Wachezaji aliowachukua sio wachezaji wa bano, wachezaji wazuri sana, wengine tunawajua, wengine hatuwafahamu. Lakini kwa sababu mechi zinaendelea na ligi itakuja kuanza, tutakuja kuwajua, tutakuja kujua mchezaji hatari ni yupi, hata wa kwetu tutakuja kujua ambaye ni mzuri ni yupi, ambaye amekliki kwenye mfumo wa haraka ni yupi. Nafikiri tu muda upo kuyazungumzia haya. Kwa sasa ni mapema.
Lakini wewe unaona wenzio wako pale pre-season pale CECAFA, wanaona wachezaji wao live kabisa, unajua kabisa huyu mchezaji bado hafai kuwa kwenye kikosi chetu, huyu anafaa. Nyie pre-season yenu ni kimya kimya, hamuhisi labda baadaye mnaweza mkaja kugongana kwamba sasa huyu bana tulisajiliwa lakini sio mchezaji mzuri,
Sisi tusingeweza kushiriki mashindano kwa sababu kumbuka benchi letu sisi lote ni mpya. Benchi letu jipya ile lote, wale
pamoja na kocha?
wote, yani ile technical staff yetu ni wote ni wapya. Sasa umewaleta wote ni wageni, unawachukua wachezaji unapeleka kwenye mashindano, wakati wachezaji wako baadhi hujawaandaa, hujajua yupi mzuri, anataka na kuwa mzuri akifanyaje. Kwa hiyo alichokifanya kocha wetu kukubali kubaki hapa hapa ndio kitu ambacho kilichotakiwa kukua.
Lakini ile ni kama bonanza, yani hauna cha kupoteza mule ndani.
Mashindano yote huwa ni mashindano tu. Huwezi kupeleka kwenye mashindano, yaani umefika juzi hata wachezaji wako baadhi huwajui, wapeleke kwenye mashindano, haiwezekani.
Mnyama kaupeleka kwake.
Yeye kocha wao ni mwenyeji, na hii kwake ni nzuri kwa sababu itamrahisishia kujua wachezaji walioingia wapi, anaweza kufanya nao vipi, au wale waliomaliza nao kwenye ligi wame improve sehemu gani. Hiyo kwake ni sawa. Kama nasema angekuwepo ni kocha ambaye alibaki kushiriki mashindano ilikuwa ni sawa. Lakini sisi huyu tulinaye lazima akae kwenye pre-season, wachezaji wajue na baadhi ya vitu vingi avijue hivyo.
Tarehe 12 hakutakuwa na malalamiko
Hiyo habari sinajulikana hiyo. Hiyo imeshaisha hiyo. Mwakani tena, si ndio inaanzia hapo?
kwa jamii hiyo.
Yaani mwakani tena inaanzia ngao ya jamii tarehe 12. Inaanzia hapo.
Bana, sasa kwa kumalizia hapa, Dar es Salaam Young Africans yupo pre-season, Simba Sports Club yupo pre-season, Azam FC yeye tunatumaini atakuwa amemaliza usajili, maana sijahesabu usajili zao, huenda akawa amemaliza. Big Black Stars naye huenda akawa amemaliza usajili wake. Wachezaji ambao bado hawajatambulishwa ni upande wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Sasa kutokana na hawa ambao wametambulishwa, hizi timu kubwa nne, Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans, Azam FC pamoja na Singida Black Stars, wewe unahisi moto utawaka 2026 27, ligi itakuwa rahisi upande wenu au ligi itakuwa ngumu kwa wote? Yaani kwamba hakuna mtu ambaye anajua kwamba ligi leo tunaenda kushinda uwanjani.
Msimu nao kuja huu, utakuwa ni msimu mgumu sana kwa sababu ukizingatia kama unavyosema Azam amefanya usajili mzuri, ni kweli. Alafu sio na kocha ambaye ni mzoefu. Msimu ulioisha kidogo kuna makosa ambayo aliyafanya, naamini mwakani atafanyia marekebisho. Ni kocha ambaye ni mzuri sana. Kwa hiyo nategemea mwakani kuna kitu kikubwa kitafanyika. Singida
Timua wote mpaka Kitambala.
na mbaya zaidi ni kwamba wanasema ule usajili ambao sasa hivi yeye ndo kahusika nao. Sasa ule ni mtu wa mpira ule. Kwa hiyo hapo kuna balaa inaandaliwa. Yeah. Ligi
Sasa mwakani tena itatimia?
viongozi wangu wamesema.
Viongozi wamesema.
Sema.
Sasa wewe kama shabiki, mimi nakuhoji wewe kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africans kindakindaki, wewe kwa macho yako ukiangalia mpira, wewe unaujua mpira, unaonaje mwakani?
Hiyo mwakani tena.
Mwakani tena.
Tena naongea na mimi yani kwa kujiamini, mwakani tena.
Mwakani?
Mwakani tena hiyo tunachukua. Mara sita mfululizo.
Mbona mnajiamini hivi au ndo ile mnaanza kutupiana malawama kwa marefa?
Angalia players wetu tuwachukua. Wewe angalia namba zao, si unaona? Watu juzi tumetambulisha watu, jiji zima limetikisika. Yaani ile saa kuanzia saa 5 ule usiku wa Ijumaa ule tuliushika wote yani.
Wataplay ni kila mahali.
Watu na bado tuna watu wawili hapo.
Bado mjamaliza.
Bado hatujamaliza, bado kuna wawili hapo. Hujui ni nani? Hujui tunamshusha nani hapo? Nafikiri kuna nini kinatokea.
Na au ndo kelele zile za marefa zitaendelea au
Sisi hatunaga hizo. Sisi hizo hatuna. Hizo si mnafanyaga nyie. Hizo nyie mnafanyaga nyie.
kina nani hao?
Mara hoje sema na haribu ligi eh. Sasa mwakani najua mshaandaa lingine la kuongea. Mwaka huu ulikuwa ni marefari na haribu, mwaka juzi ilikuwa ni sema na haribu ligi. Maana si kuna msimu hapa katikati mkawa mnalaumu wachezaji wenu wanauza mechi. Wewe mwakani jiandaeni lawama mpya.
Wajiandae na alama mpya.
Lawama mpya Simba wajiandae na lawama mpya.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Tuendelee kuisupport timu yetu.
Kama unavyoona viongozi wetu wanapambana kuhakikisha wanatupa furaha yetu ya kila siku. Kwa hiyo tuendelee kujitokeza kuisupport. Cha kufanya hii timu ifanye vizuri kinajulikana. Kwa hiyo tujitokeze uwanjani kuja kuendelea kwa support players wetu. Ni hivyo.
Lakini watu wanasema Dar es Salaam Young Africans ndio timu inaongoza kuwa na mashabiki wanaopenda vya bure.
Mimi hiyo sensa sijawahi kuifanya, kwa hiyo sijui.
Wewe unatoa hela yako.
Yeah, hiyo sensa Yeah, hiyo sensa sijawahi kuifanya, kwa hiyo sijui.
Unasafiri na timu. Na jezi, kwanza umeona jezi kwanza za pre-season za Dar es Salaam Young Africans?
Yaani tumeambiwa ameletwa designer mpya kutoka Ulaya. Ameletwa kutoka Ulaya.
Ulaya.
Kwa hiyo sasa kama pre-season ni vile, hebu niambie jezi ya ambayo itakuwa ni ya msimu itakuwa ni jezi gani?
Wana tabia ya kuharibu. Wewe kumuona Jeruti msimu uliopita?
Sasa usinitolee mfano wa watu wa Swahili huku ametoka, tumetoa mtu huko unakojua wewe.
Acha bana.
Kwa hiyo itakuwa ni jezi nzuri naamini. Tusubiri.
Shukrani sana.
Asante sana.